Asante. Lengo na mazumuni ya zoezi hili ambalo tumelifanya leo katika maeneo mbalimbali ya baa za wilaya ya Magharibi A ni kuona kwamba wenye baa hizi wanafata masharti, lakini wanafata sheria na kanuni za uendeshaji wa biashara hizi. Kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa wananchi, hususani za kupigwa miziki kwa sauti, lakini na muda, kupitiza muda. Mara nyingi miziki inaisha saa 9, wakati kwa mujibu wa vibali wanavyopewa, kwanza katika baa hawatakiwi, vibali vyao haviwataki wapige muziki wa kukera. Wanatakiwa wapige muziki kwa ajili ya wale watu wao wanaokunywa katika mle baa, waburudike wale. Lakini imekuwa ni tofauti sasa. Tumeshuhudia malalamiko mengi, kwa hiyo tumeamua kuanza operesheni hizi na hizi ni endelevu. Wale wote ambao watakuwa wanaendelea kila tunapopata malalamiko na bila kupata malalamiko, sisi wenyewe tumekuwa tukifanya operesheni hizi ili nidhamu iweze kuwepo na watu wawe na utulivu. Tunachoshauri biashara hizi watu wafanye kwa kufuata sheria na taratibu, kwa sababu tunajua ni biashara zina vibali halali. Kwa hiyo wafate vibali. Kibali chako kikisha kakate kibali, lakini kibali kinakupa maelekezo namna ya muziki. Kwa hiyo volume wanotakiwa waweke ni 40, tumeambiwa. Tukiuza tunaambiwa volume 40, iwe hiyo 40. Sasa wao ni zaidi, na mbaya zaidi sio muziki huo wa volume 40. Wanakodi maspika, wanakuja watu bendi wanapiga. Sasa kwenye baa si sehemu za kupiga bendi. Bendi zinapigwa katika sehemu ambazo zina sound proof. Kwa hiyo sisi tutafika katika maeneo kila watakapopiga bendi. Wanaotaka kupiga bendi waweke sound proof katika maeneo yao, hata kama ni ya baa. Kianga, lakini tumechukua hatua za kuzuia muziki, lakini nashukuru na kwa kuwa tuko na wenyewe wenye taasisi wamefungia pia huo muziki. Na baada hapo tulikwenda Dole, nako hatua pia tumechukua kwa wenye taasisi wamechukua hatua hususan za hawa wapiga muziki. Kumbe wote nao sasa hivi wanatakiwa wafate masharti. Sasa sijui kama hawa wanaoruhusu kupiga muziki wanajua kwamba kumbe ma DJ wao kuna vyeti vya UDJ. Sasa niseme tu kwamba watu ni lazima wafuate hizo taratibu zote. Sasa unaweza ukaja ukawa na kibali cha muziki, kumbe DJ wako hana kibali. Kwa hiyo pia utachukuliwa hatua. Na mwisho tumemaliza ziara hii katika eneo hili la Chuini. Kwa hiyo nako pia tumekuta wapiga muziki hawana masharti ya kupiga huo muziki. Kwa hiyo niseme tu kwamba wananchi, jamani, tufuate sheria. Tufuate sheria na kanuni za biashara.
Kuwakumbusha wamiliki wa hizi taasisi katika utii wa sheria mbalimbali ikiwemo sheria za burudani ambao sisi kama Baraza la Sanaa tunaisimamia, lakini wakuu wa wilaya nao kuna baadhi ya vipengele, kuna baadhi ya section katika sheria zetu na zao tunakutana katika majukumu yetu. Niseme tu, nitoe wito kwa wamiliki na waendeshaji wa biashara hizi, si tu Magharibi A. Hili kwa sasa tunasema tutaendelea kulifanya kama walivyosema mkuu wa wilaya kwa nchi nzima, Unguja na Pemba, kuona tu kwamba taratibu za miziki, za upigaji miziki zinafuatwa, kwa sababu imekuwa sasa kuna ukiukwaji ulio mkubwa Zanzibar. Watu wanapiga mziki ovyo, sio tena burudani. Sasa hivi tunasema imekuwa ni ghasia kwa wawekezaji, kwa wananchi, kwa wagonjwa, kwa waliochoka sana baada ya shughuli za mchana kutwa. Kwa nitoe wito sana sana tuwe watiifu. Tutaendelea kufanya hizi operation wilaya hadi wilaya, shehia hadi shehia, kuona kwamba kila mmiliki wa biashara hizi basi anafuata sheria kama ambavyo zinaelekeza.